Kuna watu hapa mnang'ang'ana na vitambaa vya nini wakati Yesu yupo? Mpo. Unazunguka mji huu, unaenda hapa na hapa, ukisikia kuna uponyaji mbio, unaenda kufanya nini? Na yule jamaa akabeba godoro lake. Miaka 38 hajaingia hekaluni. Badala ya kusema ngoja nichape mwendo kwenda mtaani, akasema ngoja niingie hekaluni. Anaingia huko hekaluni, ndugu zangu, hilo godoro limelaliwa miaka 38 limekuwa chapati. Mkojo hapo hapo, kinyesi hapo hapo, si amepooza? Nani anayemtoa mavi? Kila kitu kiko hapo hapo. Alafu anaingia nalo hekaluni. Huyo mwenyewe ni mchafu, lakini muujiza ni kwamba alikuwa amepooza, anatembea. Wale jamaa mle ndani, badala ya kuona muujiza wa Yesu wamtukuze Mungu, wao wanakomana huyu jamaa. Hata najaribu kuangalia, huenda alienda hivi akakaa kwenye benchi moja na jamaa hivi amekaa hapa hivi, jamaa anashika pua hivi, inabidi tu amwambie unavunja sabato, ututoke na liharufu hapa. Mimi nakwambiaje, hata kama una dhambi ambazo zinanuka, kijiji kizima kinakusema, ili mradi umekutana na Yesu na amekuokoa, ingia nazo humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Maria Magdalena si ameingia? Simoni anamuona ni mdhambi, kahaba mkubwa, lakini Yesu anamuona ni wa thamani. Nenda humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaingia ndani, walipoanza kumhoji wakamwambia, wewe nani amekwambia? Akasema, aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike godoro ufanye nini, ili mradi yeye ndo kaniambia mimi nakaa. Wakamwambia huyu mtu yuko wapi? Akamtafuta tafuta, hakumuona. Yesu alijificha ili wasije wakamsumbua, kwa sababu hakumtaja Yesu. Na hapo sasa ndipo Yesu baadaye akakutana naye akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi. Na mimi kwenye kambi hili nakwambia, angalia, umeponywa kwenye kambi hili, usirudi tena kutenda. Tusimame kwenye kambi hili, nataka ukutane na mguso kama ule wa yule jamaa. Katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Paulo akiangalia huko alikotoka, jinsi alivyokuwa akilitesa kanisa, hasikii hafanyi nini, lakini mwisho akasema, katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Na namtafuta mtu jioni ya leo yule anayesema katika wenye dhambi, na yeye kama nilivyo mimi mdhambi, jinsi alivyonitoa kwenye mataptap, kwenye shimo la takataka, na hivyo ndivyo Yesu alivyonifanya maisha yangu. Natamani akufanye na wewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni mguso wako, unaimba kwa furaha, ubeti ule wa mwisho, piga hatua hapa,